Habari wa?
Ah, safi. Shikamoo.
Ah, marahaba, vipi?
Safi.
Huyu Miki Ulaya kaja hapa?
Hapa hajaja kwa kweli.
Kajaja.
Sijamuona yani, sijamuona tangu lini? Tangu majuzi ile.
Simu yako inasalio?
Ah, salio hamna humu.
Ah.
Humu hamna salio.
Wale nilikuwa na jambo lao moja wewe na Juma Bega Zonzo. Kwa hiyo ilikuwa lazima nikutane nao hapa.
Hapa.
Lakini sasa nikwambie kitu.
Hapa sasa, hapa shida sasa hapa faza. We kama unataka yale mambo yako haya bado. Unajua wife mwenyewe katoka. Wewe unapendaga zile juisi. Na leo hajatengeneza.
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja.
Nimwambia atengeneze kabisa ili kama anaacha mimi nitauza, ila yeye kaondoka hivi hivi. Ameondoka bwana.
Jana ilikuwa tarehe 10
Jana.
ya mwezi ule ule.
Ndio.
Unajua nikihesabu haraka haraka jana umetimiza miaka 3 kwa ndoa, umefunga ndoa. Au wewe uhesabu?
Kweli. Mimi basi na muda huo wa kuhesabu. Yaani kumbe jana ndo natimiza miaka 3. Ah, mimi bwana ni kwa sihesabu.
Lakini
Hasa vitu kama hivyo waga anafanyaga mama mtu. Wana vile vidaftari vyao wanaita sijui diary sijui nini. Ndo anaandika andika mtu. Ila mimi sijahesabu wala nini.
sasa unajua mimi kwa nini nimeingia na uoga mpaka nikaipitia ile kalenda na kukwambia haya.
Hapa naona story. Twende ndani au?
Hapa hapa ndani huko si wapangaji wengi. Hapa hapa.
Ah, wife katoka lakini.
Mimi nakuuliza hivi, yule mkeo tayari yeye amekuja hapa akiwa ana mtoto wake, na wewe unamlea vizuri na mimi pia namlea.
Ndio Clara.
Wala sio vibaya kwa sababu ni ibada.
Alafu mimi labda nikwambie.
Nisikilize.
Haya.
Miaka 3 kwa mtoto wa kiume kukaa katika ndoa pasina kuwa na mtoto, basi bora hata ningeona ya kwanza ile imeharibika, labda ya pili hii ina ukakasi. Ningesema labda tuhangaike katika mambo mengine. Huu mwaka wa 3 ule mwanamke hata mimba una. Maana yake sasa mimi naitwa babu na mtoto wako wewe wa kambo. Kwa hiyo mimi cheo cha babu nakopeshwa.
Hapo mimi sijakuelewa. Yaani cheo cha babu unakopeshwa vipi? Yule Clara mimi si mwanangu kabisa yule.
Mwanao yani wewe ndio umemtia mimba yule?
Hamna, yaani mimi nilichomwambia yule bidada mimi nampenda, alafu nampenda sana. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia kabisa damu yako wewe unaokuwa nayo, ukipenda sijui boga unapenda na nini lake sijui, ndo mimi sasa nilivyompenda Clara. Ndo maana nimekubali nikamuoa kwamba tuishi naye, tuishi pamoja. Umeona, nikakubali kabisa tuishi naye pamoja. Kiasi kwamba sasa yule pale ni kama mjukuu wako.
Yaani hapo umebakisha kujiita Tupac, umebakisha kujiita Notorious B.I.G., umebakisha kujiita wewe Not by Nature. Bange ndo zina tabia hiyo ya kutoka kwenye namna ulivyo kutafuta namna ya mtu mwingine kwenda kujipandikiza iwe ndo wewe. Hayo ndiyo matatizo ya hivyo unavyovitumia.
Unamaanisha nini afu baba naye bana? Unamaanisha nini?
Hauna kizazi.
Mimi sina kizazi mimi.
Unacho? Kiko wapi?
Nacho. Sasa vitu vingine si majaliwa bwana, kwani watu wanasemaga kuzaa majaliwa?
Kutokuwa na majaliwa ndo kukukosa kizazi. Ukisema majaliwa yanakwenda kwa wakati. Majaliwa yanaishi katika mfumo wa mwanadamu. Ni siku baada ya siku 3, ni wiki baada ya mwezi mmoja, ni mwezi baada ya mwaka mmoja. Jambo linapovuka mwaka lina usisiri, ndio linakuja kwenye ile kutokuwa nacho. Ndio maana nakuuliza hivi, hauna kizazi? Au katika ile information yako ya ile hautumii 442 mchezo huru ambao unatumika, mimi ni baba yako. Unaponieleza maana yake nikishajua huyu mwanangu kizazi changu ana shida hii, maana yake unanipa majukumu ya mimi kutawaswa nafsi yangu, kuwatafuta wakubwa, kuwatafuta madaktari, nijue na kusaidiaje. Jambo hili mimi naongea kwa uchungu.
Alipo kama unavyofikiria wewe, unaniambia wewe yule mimi sijui nini, tumechanganya damu, damu kuchanganya ndo nini? Ndo nini?
Sasa baba, hapo mimi unakuwa unanionea. Kila kitu anapanga Mungu. Kama mtoto atakuja kwa uwezo wa Mungu. Sasa eti mimi nianze nikae kabisa na unasema kizazi sina mimi, kizazi sina.
Mungu hajaweka ahadi kwenye mipango ya mtoto. Riziki za kula, sawa, mfumo wa mabadiliko wa maisha, hizo tunaweza tukaweka moja kwa moja kwenye kadari ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana yeye ameturuhusu tu wote, nendeni mkazaliane, muijaze dunia ienee. Umenielewa? Ndio maana nikakwambia katika mifumo hilo unaoniambia wewe haupo katika mfumo huo. Sasa niambie, unapiga mipira nje, penati huwezi jinsi ya kukaa, kwa sababu ujue penati ukitaka kufunga sio kuangalia goli, iangalie miguu yako ilipokaa. Kwani penati unafikiri unaenda unapiga piga? Penati lazima ujue miguu yako imekaa hivi. Ikikaa hivi kipa nampeleka wapi? Ndio maana mpira ukipigwa na mguu wa kushoto unaenda kulia, na mpira ukipigwa na kulia unaenda kushoto. Sasa ili ujue namna ya kupiga penati lazima ujue huyu kipa napiga mpira na mguu wa kushoto, asijue unaenda kulia. Natumia mawazo yapi ili nipige ile penati kipa impoteze?
Au umeona baba, mimi naweza nikawa sina tatizo, ila nina uvumilivu na mke wangu. Mke wangu inaweza akapitia mengi kwa
Mkeo anaye mtoto, mkeo anaye mtoto. Au labda sasa, labda ungeniambia
Kama akachoka sasa kuzaa, wewe unajua
mke anachoka kuzaa na mumewe,
hapo mimi siwezi nikala.
hiyo ni zawadi ya keki kwenye karatasi.
Wewe subiri tu, mtoto atapatikana bwana. Mimi hasa mi
Nakupa siku hizi,
siku nne.
usiniongelee ongelee ovyo ovyo tu. Nitamchukua mkeo kwenda kumpima, labda alivyozaa kizazi kimetoka. Nitakuchukua wewe nikakufanyia tafiti kwenye kila idara inayostahiki kuthibitisha hilo. Tatu, nitafanya upelelezi wa hali ya juu dhidi yako. La nne, hukumu itafata baada ya haya matatu kukamilika kwa ufasaha. Mimi sio mzazi mjinga mjinga. Maisha yetu sisi ni mafupi. Naweza nikakaa hapa saa hizi na wewe nikatoka hapo kipikipiki pa kimenilamba, mara kigari pa, au hata kawaida tu pressure kama Marc-Vivien Foé sikafa akiwa anatafuta ushindi Kameruni na Ufaransa huko, eh? Ili lazima nilifanyie kwa utafiti mkubwa nilipate majibu yake, na siwezi kukuacha hivi hivi mimi bwana. Unaniletea ujinga ujinga. Ufikirie ukiyajua yale matatu, la nne kufanya final decision. Ole